Hello guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. As usual tuliwaambia tunawaletea story from grassroots development to professional league. Na leo niko na one of my friend here atajiintroduce. Kwa majina wanakutambua kama nani?
Kwa mtaa wananitambua kama Nico, but my official names are Nick OEBA.
Niko. Nick OEBA. Okay.
Nachezea Sofapaka fullback.
Fullback. So hii journey ya football ilianzia wapi?
Journey ya football ilianzia, tuseme nilianza kucheza mpira ya makaratasi pale mtaa.
Ehe.
Ndo nikadiscover kuna katimu kapo tu mtaa kanaitwa Kimathi Lions.
Okay.
Ndo nikaamua kujoin
Ukiwa at age at that time?
around 10, 8 years hapo.
Okay.
Kulikuwa na coach fulani anaitwa Coach Carlos. Yeye ndo ametulea kama, yeye ndo amekuwa kama mzazi wetu. Unajua tu most of the time watu vijana hawakai na wazazi sana, wanashindaga nje.
Sure.
Saa yeye ndo tumeshinda na yeye ndo ametulea mpaka saa hizi vile nimefika hivi.
Ehe.
Yaani na appreciate tu sana kuanguka kwa mikono yake.
Okay. Ilikuwa in form of academy.
Ilikuwa in form of academy, but kulikuwa tu na zile struggle. Unajua ni timu ya mtaa mtaa kabisa, ni ya ghetto.
Eh.
Ka estate kanaitwa Kimathi iko Flamingo Nakuru.
Okay.
So tulianza hapo kwa vumbi, kwa kucheza ball mguu tupu.
Okay.
Jezi ilikuwa za kutafutilia. Kuna mzazi tu fulani hapo aliona effort yenye tuna make hapo kwa mtaa, kama akatupatia jezi ile tu unafurahia kuona watu wako United wanacheza pamoja.
Well wishers.
Akatupatia hapo jezi za, kulikuwa jezi za Inter Milan. Inter Milan ile akina Vieri, unaweza imagine hizo jezi zilikuwa zinatoshana. Ndio niko 8 years na kulikuwa na Juventus akina Pirlo.
Eh.
Amevaa jezi imefika mpaka kwa magoti. Umecheza mguu tupu, mwingine amevaa kinyasa ni yako, unakuja kinyasa yako. So pata mwingine hata amevaa mpaka kinyasa ya jeans.
Kijaza zifanani.
Kinyasa hazifanani.
Top tu ndo zitafanana.
Top ndo zinafanana, mtajuana na top peke yake. Kinyasa sio muhimu.
Ehe. Okay.
Tukaanza hivyo boli.
Eh.
Hatukuwa mpaka na unajua kona nilikuja kuona after nimetoka hapo nimeenda timu nyingine inajieza. Kona ilikuwa hizi kasuku za Kimbo.
Eh.
Na zilikuwa nne, sasa hizo za kumark kona na kona. Zilikuwa tu za special occasion. Unajua kama ile time ukiona mgeni ndo unavaa nguo smart.
Eh.
Sasa hizo mkebe za Kimbo zilikuwa za hiyo kazi.
Wakati kuna mechi kubwa ndo hizo zinawekwa.
Kuna ka friendly ndio zitatumika.
Eh.
Time hakuna friendly tutajipanga hivyo.
Okay.
Tulianza hivyo. Luckily team ikaenda ikagrow. Alafu manze penye Coach Carlos tu ako, God ambless sana.
Okay.
Ilikuwa mjamaa ana sacrifice a lot.
Okay.
Juu unapata tungeenda game ma neighboring estate, unapata yeye ndo atagharamika. Tunaweza enda mguu but tukirudi hatutarudi njaa.
Okay.
Anaweza ingia kwa mfuko wake abuy food.
Yeye ndo alikuwa kama sponsor sasa.
Yeye ndo alikuwa kila kitu. Yeye ndo alikuwa coach, TM, assistant coach, team doctor.
Eh. Okay.
Kaanzia hapo. Kang'ang'ana. Kafika time around class 7 hapo.
Eh.
Nikajoin, kulikuwa na academy imeanza Nakuru, ilikuwa inaitwa Nakuru All Stars.
Okay.
Unajua kwa life ni lazima tu utake kuendelea.
Sure.
So hiyo tamaa ya kutaka kuendelea ni tamaa tuseme ni tamaa ikanipush nikaenda hapo Nakuru All Stars.
Okay. Na before uendelee, na maparo walikuwa wanasemaje kuhusu football? Walikuwa wanakupa hiyo support?
Hiyo naye siwezi danganya.
Eh.
Mimi nimezaliwa kwa familia ya watu wanasoma.
Okay.
Unajua tu familia ya watu wa kusoma vile inakuwaga.
Eh.
Hao wana insist sana kwa vitabu.
Sure.
So mimi nimelelewa na mother. So mother hakuwa anataka mambo ya mpira.
Mambo ya mpira. Kwa nataka upige vitabu.
Yeye alikuwa ana insist na vitabu sana.
Okay.
So ile time unapata tu kamwanya kadogo, mother amezubazuba hivi. As long as umevaa kinyasa, hivyo ndo unapotea, mtarudi utaipata mbele.
Jezi utaipata mbele.
Jezi ya mazoezi hata haikukuaga. Kenye unafika nayo kiwanja ndo una train nayo.
Sure.
Tukasumbuana, ilikuwa mchezo wa paka na panya hivyo na mother kujificha, unarudi usiku unachapwa kidogo.
Eh.
Akifikiria umesikia, kesho bado system ni ile ile.
Ile ile.
Naenda kiwanja.
Okay.
Bahati mzuri hapo hiyo time nimefika class 7 ndo nikajoin Nakuru All Stars.
Okay. Class 7 unajua Unajoin Nakuru All Stars?
Kwa ilikuwa academy, kulikuwa like nasema hiyo time hiyo ndo nimeona academy like ilikuwa well equipped, ilikuwa imejipanga juu ilikuwa na categories kuanzia under 13, under 15, under 17, alafu team C, team B, alafu senior team ilikuwa inacheza Super League.
Okay. Okay.
Na nafikiria mimi kujoin hapo ndio ilifanya nikakuwa na hiyo interest ya kucheza boli juu nilikuwa naona venye senior team wanawekwa. Juu unajua hiyo time Nakuru All Stars ilikuwa na sponsor, kulikuwa na kampuni ya Kapa nadhani walikuwa sponsor team, so senior team kuna venye walikuwa wanalipwa.
Sure.
Ukiangalia life yenye ama footballer walikuwa wanaishi unatamani
Natamani siku moja nataka nifike hapo.
nikuwe pale. Sasa hiyo ndio kitu ilinipush nikang'ang'ana mpaka nifike penye niko saizi.
Okay.
Kujoin hapo nafikiri hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza na kiatu ya boli after karibu hapo niko around 13 years. Piga hesabu nilianza mpira na 8, ukakaa 5 years hujaivaa kiatu ya boli.
Yeah.
Ukivaa kiatu kulikuwa na zile plastic shoes zile za colors, hizo ndo ulikuwa unavaa, na ukimaliza hiyo game umesweat, imekuchoma mguu imekuwa white.
Sure. Eh.
So hapo ndo nilivaa kiatu yangu ya kwanza ya boli, kacheza cheza hapo kidogo, nikakuwa kulikuwa na team fulani ya Copa Coca-Cola, nikakuwa scouted, nikaenda nikacheza Copa Coca-Cola, tukawakilisha, nafikiria tulianza kuwakilisha Nakuru East, lakini tukaqualify tukaenda tukawakilisha, tukafika mpaka nationals.
Okay.
Sasa kuwakilisha Nakuru, Nakuru County, Rift Valley, nationals ilikuwa Rift Valley.
Okay.
Kafika national, unluckily tukamaliza number 3.
Okay.
Hapo ndo mara sasa hiyo ndio ilikuwa the first time mimi kutoka nje ya Nakuru through football.
Yote yote ulikuwa una resolve hapo tu.
Hiyo tu ilikuwa tu Nakuru hiyo time yote. Through football hiyo ndo mara yangu ya kwanza kutoka Nakuru na kuja Nairobi.
Eh.
Kuja tukacheza Coca-Cola, tulikuwa hapa Kawangware.
Okay.
Nafikiri inaitwa sijui inaitwa Vepa ama inaitwa sijui kiwanja inaitwa, siwezi kumbuka juu ni kitambo.
Oh, Vepa ile iko Karen.
Yeah. Yeah.
Not Karen, Ngong.
Ngong huko eh.
Eh.
Kuja hapo tukacheza Coca-Cola. Tukamaliza number 3 behind. Hiyo time kulikuwa timu ya Nairobi inaitwa GMJ.
Okay.
Hao ndo walikuwa champions. Na kulikuwa na timu ya Kisumu, siwezi kumbuka ilikuwa inaitwaje.
Okay.
So hiyo ndo time ni receive check ya 5500
Cheki yako ya kwanza.
ya kwanza.
Football mara ya kwanza imekulipa. Okay.
Pelekea mother, hajai kuwa happy design kama hiyo.
Okay.
Watoto wake wote wenye wako mbele yangu hawajai mletea do yote kwa nyumba.
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza nimemletea do. So akashindwa venye sasa atapinga hii kitu. Ikabidi amekubali.
Okay.
Ndio nikang'ang'ana nikamaliza class 8. Nikajoin high school, shule inaitwa Afraha.
Okay.
Kasoma Afraha for 2 years. Hii time nikijoin Afraha,
Eh.
unajua inafika time vitu zingine tu zinakuja zinakubore.
Okay.
Ilifika hiyo time kama mambo yangu haikuwa inaenda poa. So ndo nika decide kutoka Nakuru All Stars. Nikarudi ile timu ya mtaa.
Ile mlikuwa mnacheza na nini?
Hiyo ndo Kimathi Lions.
Ile shati za Inter Milan.
Nikirudi hiyo timu ya mtaa, at least levels zilikuwa zimeenda juu.
Sure.
So sasa niko na boots na already hata kuna mateammates wengine sasa wanachezea sport shoes.
Sasa uko na boots. Sure.
So kurudi kucheza mguu tupu ikakuwa impossible.
Sure.
Kulikuwa na MP wa Nakuru East anaitwa David Gekaria, sasa bado ni MP.
Okay. Okay.
Akachukua team akaiweka under association yake inaitwa Liniesa, ikakuwa inaitwa AC Nakuru.
Okay.
So ni kama alikuwa anatufund na matransport hizo vitu kidogo kidogo. So yeye alikuwa anatununulia jezi hizo viatu, tukaregister district league.
Okay.
Hapo ndo nilicheza tuseme FKF Competitive League nikiwa ni form 1.
Ukiwa form 1.
Nikiwa form 1.
Hiyo Afra.
Nikiwa Afraha.
Afra ulienda kwa sababu ya literally masomo ama football? So most of players wanachukuliwaga kwa hizi high school kwa sababu ya kucheza mpira.
Mi ndasema nilienda juu ya masomo.
Juu ya masomo.
Juu ya masomo.
Okay.
Although ilikuwa shule ya boli, but hawakuwa concentrate sana more in football.
Okay. Okay. So ukapiga hapo form 1.
Kapiga hapo form 1 kicheza hiyo district league. Hiyo ndio ilikuwa mwaka yetu wa kwanza district league. So si ni wageni.
Eh.
Tulimaliza ligi bila hata kuwin hata game hata moja. Tulimaliza na 4 points.
4 point.
4 points.
Hapo umewin game moja na draw.
Game moja ilikuwa walkover. Tulikuwa tunacheza na timu fulani. Tuliendaga kwao.
Eh,
Ikakuwa tumechelewa.
okay.
Unajua tu hizi ligi za Kenya, hizi ligi za chini zinafaa zikuwe more about development. But hao hawakushughulika na development.
Sure. Yeah.
Hao walishughulika na points. So tumechelewa, instead wakubali hata tucheze, hao walikataa wakachukua points. Ikakuwa ni sawa.
At least mko na point tatu.
Sasa hiyo ni sisi tumeenda kwao.
Eh.
Hao wakarush wakachukua points, ikakuwa tumepeana walkover.
Oh, nyinyi ndio mlipia na walkover. Okay.
So ikafika second leg, wakakuja home. Sema ni mipango ya Mungu ama sijui tutasemaje.
Eh.
Ikakuwa wote tumevaa jezi za red.
Eh.
Hao wamevaa jezi za red, sisi tumevaa jezi za red. Home team anachukua point tu rahisi.
Eh, away team ndio inafaa kuwa na options.
Na tu
Okay.
wakatupatia tu hivyo points rahisi.
Kwa hivyo pia nyinyi mlikuja mkachukua walkover.
Hiyo ndio kwa point. Kuja tukachukua walkover.
To the same team yenye ilichukua walkover sasa.
To the same team ilichukua walkover first leg.
Okay.
Na siwezi kumbuka hiyo timu nyingine tulidraw nao tukapata hiyo point moja, tukamaliza ligi hiyo mwaka wetu wa kwanza na point 4.
Okay.
Although yes tulishindwa shindwa hiyo ligi, but ukiangalia margin yenye tulikuwa tunashindwa nayo na ndio mwaka wetu wa kwanza, hatuwezi sema tulikuwa mbaya, unapata tukafungwa 1-0, 2-0.
Okay.
Kienda sana tulifungua bao mingi, tulifungua ni 4, ilisha 4-1.
Okay.
Kakuja mwaka ya pili ndio tukang'ang'ana.
So hapo kwa form 3.
Hiyo niko form 2 sasa.
Form 2 ya.
Tukang'ang'ana tukamaliza namba 3.
Okay.
Tukaenda kuna kuwa na hizi zinaitwa main league. Imagine umemaliza ligi namba 3, kuna namba 1 unaenda naye main league. Tumecheza main league group stage, kakuwa game ya kwanza ule alimaliza namba 1. Ujue kwa ligi alitupiga first leg, second leg na kuja akatupiga main league. Yeye ametupiga mara tatu kwa season.
Sure.
So unajua yeye ako juu kwa table. So ikakuwa juu hiyo timu kwa cheza nao walikuwa wanachukia huyu mwenye anatusimamia yeye si Nakuru, sasa huyu mbunge.
Yeah, okay.
So ikakuwa nasema timu yetu ni ofisi.
Okay.
Kasema acha tuachie timu fulani ifanye nini?
Ipi.
Ishinde ndio sisi tutoke. Ni group stage tumetie points na tuseme yeye ako juu yetu, sisi tumetie points.
Yeah.
So sisi tulikuwa tunang'ang'ania tushinde game ya mwisho tukue number 2.
Sure.
Alafu mwenye tunacheza naye number last. Alafu number 1 anacheza na number 3. Unaona?
Okay.
So ikakuwa wale wanaachia number 3 ndio ashinde afanye nini? Aturuke.
At okay.
So sisi tukang'ang'ana tukashinda number last. Ikakuwa number last ya yuko kuhesabu.
Wow.
Ikakuwa tumetie wote points point 6 6 6. So huyu aliachia huyu mwingine. So wako na lose moja.
Yeah.
Sisi tuko na lose moja yenye number 1 alitufunga. So si hao wote, si wote watatu tumeshikania points, tumeshikania mabao.
Sure.
Asi tulikuwa na mabao mingi juu tulifunga number last bao mingi.
Okay.
So ikakuwa tuna top table. So ikakuwa number 2 ni huyo mwenye alishinda game zote, inaitwa Green Belts.
Okay.
Ikakuwa yeye ndo number 2, ikakuwa number 3 ni timu nyingine, sikumbuki ilikuwa inaitwaje. Yeye ndo akakuwa number 3. So kuja kuangaliwa wametie kila kitu, mabao nini, goals scored, goals against nini hizo.
Sure.
So kulikuwa wakaangalia, wakaenda rule next ni gani? Head to head. Head to head nani alishinda? Si huyu mwenye aliachiwa number 3. Ikakuwa yeye amequalify. So tena Green Belts akaanza kusema oh, ofisi namuonea. Na wewe uliacha game.
Sure.
Tukaqualify hivyo semis, tukaenda semis tukapatana na number 2, tukafunga number 2 wa hiyo pool nyingine.
Yeah.
Tukafika finali, tukashinda finali. Tukapanda ligi, tukaenda kwa county league yetu. Hiyo time tukacheza district, tukapanda county.
Mara yenu ya kwanza kufika kwa ya pili.
Hiyo ni mara ya pili sasa. Mara yetu ya kwanza ya kufika main league kama tumepanda direct.
Okay.
Tukafika hapo tukapandisha team. Ikakuwa hiyo time sasa niko form 2 naingia form 3.
Sure.
Kuingia form 3 mimi mpira hiyo high school ya Nakuru ilifika time ikanibo.
Okay.
Hakuna mtu anakuja kukuona. Kuna hiyo yani na ile tamaa mimi nataka kutoka nje ya Nakuru, sasa kucheza boli juu. Ile time nilicheza kwa Coca-Cola, niliona hii maisha iko aje sana, natamani kutoka nje ya mtaa.
Unataka kutoka nje ya mtaa. Okay.
So kuna rafiki yangu alikuwa Kisumu Day. Akaniambia tuende nikupeleke chuo yetu. Twende.
Kisumu Day, home of talents.
Nikamwambia yenyewe naweza taka kwenda. Hiyo time nilipata nimemaliza wiki mtaa. Hizi ma issue za school fees nini.
Sure.
Then mimi nakaa naangalia mzee, unajua unalelewa na mother na si ati anafanya kazi iko na do. Sasa ile unamhurumia. So nataka kupata hiyo scholarship.
Kweli kweli.
Nimekaa mtaa wiki mzima juu ya school fees. Ah, si ile nataka kwenda, sijui nini kaniingilia, sema ni uoga ama nini. Ndio bado ile unaangalia kukaa far from home.
Kweli.
Nikaogopa. Nikaendelea kukaa tena, nikapiga tena wiki ingine mtaa. So time school fees inapatikana, ikakuwa nirudi shule. Sasa ndo nimeingia ya furaha.
Afra sasa.
Naingia form 3. Ikakuwa sijui ni mtihani gani hiyo wamefanya. Kaambiwa juu sijafanya hiyo mtihani, ni repeat nirudi form 2.
Urudi form 2.
Eh, nikakaa hivi nikaangalia, ndarudi darasa nimetoka na ndo kwa shule unajua sasa footballer kuna ile jina umejijengea. Madem kwa chuo anajua yeye footballer mdeadly nini, kuna ile tena utukutu uko nayo. Hey, unajiuliza utakaaje shule. Ah, mimi nikajiambia sirudi shule. Nikaiachia hapo.
Ukachia hapo form 3.
Nikaachia hapo form 3. Nikakaa mtaa. Shika mtaa watu wanaenda shule unabaki peke yako.
Uko solo.
Ikanigonga akili nikajiuliza nafanya nini. Kuna coach fulani akakuja akaambia, unajua hiyo time sasa hiyo timu ya mtaa tulikuwa tumejenga jina mbaya sana.
Okay.
Akakuja akaambia coach wetu, kuna mtu yote anaweza taka scholarship hapo? Coach akakuja tu kwa dressing room akasema nani anataka scholarship? Kwa scholarship upatikana hapa. Kainua mkono. Sasa ile nilikaa tu mtaa huko uko lonely, kila mtu ameenda shule.
Kweli.
Kainua tu mkono. Akanipeleka kwa coach tukaongea. Akaniambia kuna shule hapa ina offer scholarship, enda usome. Hapo ndo nilijipata Mumias.
Ulienda Mumias?
Kaenda Mumias Muslim Boys.
Okay.
Kasoma hapo.
Sasa hapo umeenda form 3.
Nilienda form 3.
Okay.
But unajua ni kama nirudia. Nikaa nilikaa nje mwaka mzima.
Sure.
Juu time nilirudi sikukuja kuendelea juu sikuwa niendelea nikienda form 4.
Ulikuwa uendelee.
Nikarudi nikaanza form 3 sasa.
Okay.
Nikaingia hapo nikasoma form 3. Fika second term. Hiyo time narudi holiday kulikuwa na team inaanza Nakuru.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Nakuru Bucks. Hiyo time ilikuwa inaitwa Bucks. Kuja nikapata inaanza. Since mimi niko shule nilikuwa kuja tu na train nao narudi shule. Saa zingine nakuja na train na Kimathi narudi shule. So time nimerudi shule hao walikuwa wanaenda wanacheza friendly na timu za Premier nini. Ndio time nimerudi Nakuru. Sasa hiyo nikifika form 4 nimeingia sasa form 4.
Eh.
Wakaamua wananiregister wananipatia kadi. Ah, kwanza tulienda tukacheza friendly na Sony Sugar. Before sasa hii Sony Sugar nafikiri ilikuwa season yake ya mwisho.
Sure.
Yeah, before ikufe. Kana wacheza friendly na Sony Sugar. Kocha akafurahia kijana mdogo venye anacheza na timu ya Premier League.
Sure.
Akasema we unamaliza shule? Nikamwambia hii mwaka. Akaniambia eh. Hiyo time nafikiria niko form 4 term 2 ndio tuko holiday ya term 2 turudi term 3.
Sure.
Akaniambia kama ndo unamaliza form 4, acha nikusainie kadi. Akanipatia kadi. Maliza shule, nikakuja tena nikapiga tena wiki zingine kama mbili sichezi siitwi kikosi. Unajua kuna wale wenye walikuwa wanacheza tu.
Kweli.
Tena nikaanza kuwa frustrated, nirudi timu ya mtaa ama nifanye nini?
Upati playing time.
Sipati playing time. Nifikiria nikitoka shule, nilikuwa master shule sana nafikiria ndakuja hapa nikuje kama nimecheza. Nikakuja nikakaa nje. Sijui ni mipango ya Mungu ama ni hiyo kuvumilia kwangu. Mwenye alikuwa anacheza position yangu fullback akagonjekaga. Ndio nafikiria nikapata sasa hiyo opportunity.
Ukapata chance sasa.
Eh, nikapata chance. Nikapata chance nikajing'ang'ania nikajiprove. Na hivyo ndo nikakuwa nikicheza hapo kidogo.
Hiyo ni Sony Sugar sasa.
Hiyo ni Nakuru Bucks.
Nakuru Bucks.
Eh, kwa cheza Division 2.
Okay.
Na kwa cheza Division 2. Nikacheza hiyo season ndo nafikiria COVID ndo ilikuja ama. Nafikiria ilikuwa time ya COVID 2020, 2021, 2020 hapo eh.
Ilikuwa 20 2020? Okay.
Ikaharibu ligi. So sikumanage kumaliza hiyo ligi.
Sure.
So tukakaa, so unajua kulikuwa hiyo hakuna kutrain nini. Tukakaa hivyo mpaka time ligi irudi.
Time ligi irudi kulikuwa na timu inaitwa GDC hapo Nakuru.
Okay.
Kakuja wakaniofa kunipatia kazi. Ya waliofa kunipatia kazi. Na wanacheza kwa kampuni huko nikicheza boli.
Ufanye job huku kucheza ball.
Na wanacheza Division 1.
Sure.
Nikakubali. Nikatoka Nakuru Bucks. Nikaingia GDC wanacheza Division 1.
Hiyo time madhe anasemaje?
Eh?
Madhe anasemaje hiyo move?
Ah, sasa si madhe alikubali. Madhe alikubali ile after kupata ile check. Alafu unajua kuna time ungepata tumeenda tona. Umerudi na 5,000, umerudi na 2,000, umemchotea hapo, umempatia kama mbili. Anaona kijana wangu wenyewe Kenya hii Kenya anafanya sio mbaya. Alafu unajua ilifika time akaona hakuna Kenya anaweza fanya, hizi zuia.
Kweli kweli. Sure.
Kijana wangu amependa hii kitu, inabidi tu anisupport.
True.
Ndo nikajoin hapo GDC. Kakuwa na unajua tu hii mpira ya Kenya. Promises ni mingi kushinda Kenya inatimizwa.
Hapo unafanya kazi na walikupromise wanasema wanakupa kazi.
Hakuna kazi tuliwafanya. Wali promise kazi, kumbe kazi ilikuwa ni kama bait.
Oh, okay.
Unajua ukiwa kwa shida mtu akwambie kitu mzuri, kufikiria mara mbili ni ngumu. Hata uiangalie.
Ni ngumu, ni ngumu. Kweli kweli.
But nikitoka Nakuru Bucks, coach aliniambia sio kila kitu mtu anakupromise itaenda ku happen.
Kweli kweli.
But akaniambia since naenda kucheza ligi ya juu, haizi kataa niende.
Sure.
Akani
Sasa wako wanacheza Div 1.
alikuwa anacheza Div 1. Akani bless, akaniambia wewe enda ucheze huko. Ikiwa mbaya urudi huku ni kama home.
Sure.
Nikaenda nikacheza hapo season moja. Kakuwa season ikielekea kuisha, tulikuwa tunacheza na team inaitwa Most. Hiyo time nafikiria Cleo Malala ndo alikuwa anaisponsor.
Okay.
Tuliwatesa mbaya sana hapo Nakuru.
Most ya nini ya Kakamega.
Ya Kakamega.
Okay.
Tuliwatesa hapo Nakuru. Ikakuwa walikuwa wanataka niende huko.
Okay.
But ukisikia matimu ndo zinaitisha, ikakuwa hawawezi fika hiyo do yenye wanaitishwa.
Nasema nini Cleo Malala ndo alikuwa na sponsor Most hiyo time.
Alikuwa na sponsor Most hiyo time.
Okay.
Walikuwa wanaitishwa, walikuwa wanataka kuchukua vijana watatu tulikuwa kwa GDC hiyo time, walikuwa wanataka tujoin hiyo team, si shule team.
Sure.
Walikuwa wanaitishwa 80K 80K kwa kila mtu.
Okay.
Kasema haiwezekani, hiyo pesa hawezi pata. Ikakuwa ni kama wametudeny hiyo chance ya kuenda huko. Tukakaa tukang'ang'ana, tukamaliza ligi. Ligi kuisha, unajua tu ile jua zile empty promises zenye ulikuwa umepatiwa.
Sure.
So umekasirika. Kasema mimi siwezi rudi. Kakataa kabisa. Sasa nilikuwa nimekaa tu mtaa, nilikuwa na train tu kivyangu.
Sure.
Train, nikasikia kuna trials Kenya Police.
Kenya Police.
Ile season ya kwanza mpanda Premier League.
Eh. Hapo uko Nakuru.
Hapo niko Nakuru. Mimi nikabeba vitu zangu nikaenda trials.
Kwa kuja Nairobi.
Nikakuja Nairobi.
Nairobi kuna mtu ulikuwa unajua huko?
Sikujua mtu yoyote. Hiyo day nikikuja trials nilikuwa na 600. Fare ilikuwa 300 mpaka Nairobi.
300 ya kukurudisha mtaa.
Si ya kunirudisha, sijui mtu yote Nairobi.
Eh.
So mwenye aliniambia mambo ya trials, alikuwa anajuana na coach. Hiyo time ilikuwa coach Korea anaitwa Charles Omondi.
Eh.
Hiyo time alikuwa anajuana na yeye, aliniongeza fikiria kwa 200 ikakuwa 800.
Eh.
So nimefika Nairobi, si nikuja na 300.
Eh.
Nimefika Nairobi, nimefika tao. Huyo jamaa aliniconnect na jamaa fulani anakaa Thika.
Sure.
Fika Nairobi, sijui Nairobi, nikashuka tu gari, napiga simu, ananiambia fanya hivi, fanya hivi. Mtu anakuelezea yako Thika huko Nairobi, anakuelezea njia.
Anakupa direction.
Nashangaa mpaka anajuaje penye huko.
Eh.
Katembea tembea tu nikapotea kidogo, nikapata na gari za Thika.
Eh. Trials zilikuwa wapi?
Kapanda gari. Trials ilikuwa GSU hapo Allsopps.
Okay.
Kapanda gari za Thika nikaenda Thika. Nikalala huko. Nikarudi tena kutoka Thika mpaka Allsopps.
Also. So ulikuja a day before.
Nikashuka. Si nilikuja kama leo trials ni kesho.
Kesho, okay.
Mimi nikashuka. Nikaingia grao.
Hapo mlikuwa wengi.
Nilikujaga late. Trials ndio kuisha, so walikuwa washapunguza watu.
Okay.
Kulikuwa watu kama 40.
Okay.
Kuja nikapiga piga trials au. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya trials. Juu nakumbuka nilikuja kitu ilikuwa ka Friday.
Okay.
Kwa siku ya mwisho ya trials. Kocha akaniambia Already tulikuwa tusha decide watu wenye tuna sign. But wacha tukupatie opportunity. Ukituonesha you got uko na kitu, utabaki na sisi. Kama una, utarudi tu Nakuru.
Tutakurelease.
Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia kiwanja nikaipiga. Kamaliza. Tukaanza wenye wako trials na first team.
Na first team.
Wenye wako trials wakatesa first team. Tukamaliza tukatoka nje. Sasa tumekaa nje, kasikia kocha kwa akawa ule fullback ametoka Nakuru. Sasa ni mimi. Kaniweka kwa first team. Hiyo ni day one nimekuja ameniweka kwa first team.
Yeah.
Epiga hapo ikakuwa training imeisha. Si tukaenda pale sasa ikakuwa wanaita list ya watu wenye wanabaki au wengine wanareleasiwa.
Sure. Sure.
List ikaitwa, iliitwa list ya watu 25. Wakaita list, wakaita, mimi sikusikia jina yangu.
Kusikia jina yako.
Sikusikia jina yangu. Nikasema at least nimefika Nairobi, nimepiga trials, acha nirudi Nakuru. Kasema ama kuna mtu hajasikia jina yake nirudie. Kasema acha nirudie.
Yeah.
Kairudia kairudia
Watu 25 hauko.
kwa watu 25 siyuko. Kamalizia na kijana wa Nakuru. Kakuwa kapeana program, kesho tuko na friendly na Tusker.
Eh.
Kesho yake tukaenda tukacheza na friendly, tukacheza.
Wewe kwa si wewe ulikuwa hauko kwa ile list ya 25?
Si ndio aliita list ya watu 25 sasa mara ya pili.
Eh.
Kuita list ya watu 25 akaniongezea na kijana wa Nakuru.
Oh.
Kijana wa Nakuru abaki.
Yeah.
Kwa akaniongeza hapo ndo akatupatia program. So hiyo time anapeana program, mimi ujue si nilikuwa na 800. Nikalipa 300 fare mpaka kuja Nairobi. Nikalipa 100 kwenda Thika, 100 kurudi.
Thika.
Hiyo nimebaki, hiyo ni 500 ishaenda.
Ubaki na 300.
Nimebaki na 300. Kwa 300 nilikula 100 kwa njia. Nimebaki na 200. Kocha akaniuliza, na unakaa wapi? Nilijikuna kichwa, nikamwambia nakaa Thika. Thika kwa nani? Nikamwambia kuna rafiki nilipatana naye. Hata aliniost, hata sijui kama ndarudi huko ama sijui nitafanya aje. Kuna ile unajua sasa askari tu venye wanakuaga.
Yeah.
Kanitafutia nyumba hapo kwa kambi. Nikalala hapo hiyo siku.
Sure.
Kesho yake nikaamkia hiyo friendly tulikuwa tunacheza hapo Ruaraka na Tusker.
Sure.
Kafikiria juu nilimaliza jana zoezi first team. Kesho nitafanya nini? Ndaanza.
Utaanza na first.
Nilifika nikaekwa bench. Alafu
Yote polisi ulikuwa na kina nani?
ndo sasa timu inatengenezwa.
Okay.
Akina Miheso bado hawakuwa wamekuja. Tukafika friendly hapo tukaekwa nje. Kwa karibu mwezi wa 8 kulikuwa na baridi fulani. Kwa mwezi wa 8 mwezi wa 10 huko.
Okay. Okay.
Baridi ilinigonga kwa hiyo bench mbaya sana. Within 15 minutes kwa tushafungwa bao 3.
Mpigo wa tatu na Tusker.
Na touch juu. Unajua timu ya Matano inatupigia touch saa hizo.
Ilikuwa namba 5 hiyo time.
Hiyo time ilikuwa namba 5, walitutesa vibaya sana. Kakuwa since wafungwa bao 3 na ni kama vitu haziwork venye kocha alikuwa anafikiria.
Eh.
Katuingiza mimi.
Hiyo time ulikuwa bench, wakipigwa ulikuwa bench.
Walifungwa bao 3 nilikuwa bench. Na already imego kama 15 minutes, 20 minutes hivi.
Eh.
Kaniingiza mimi. Kuna kijana fulani anaitwa Baise, sasa ako Fortune Sacco na Charles Ouma.
Okay.
Sasa bado ako police.
Ule midfielder.
Kwa midfielder. Katuingiza. At least first half vitu zikachange.
Mkaingia mkachange game.
Tukachange game first half ikaisha hivyo
Lakini Ouma alikuwaga police hata ikiwa NSL.
ikiwa NSL.
Yeah. So pia alikuwa trials.
Hakuwa trials. Hao ndio kama walikuwa wamesign tu.
Okay.
So kaingia vitu ikachange. Ndio tukakuja tukaambiwa venye Premier League. Unajua kuna venye Premier League inachezwa na kuna venye Super League inachezwa na hizi ligi zingine.
Kweli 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 kweli.
Tukaambiwa venye Premier League inacheza. At least second half tukakuja tukamaster.
Aha. Kwa hivyo nyinyi mliingia mkachange game.
Tukachange game. Second half
Okay. Na unajua wewe uko kwa ile kikosi ya 25.
sikuwa kwa kikosi ya 25.
Okay.
Tukachange vitu. Second half game ilisha 5-2. Nafikiria makocha wakaitana mkutano wakasema hii kikosi haiwezi represent ligi.
Sure.
Lazima tulete experience kidogo. Ndio akaleta kina Musa, Makwata, Duke, Miheso na Duncan Otieno.
Ina Miheso. Okay. Yote Machapo pia alikuja.
Machapo alikuja time natoka.
Okay.
Tukacheza
So wewe ulisign.
and nilisign.
Okay.
But tukakaa hapo Kafika mid season, kadropiwa tu kwa team, kakatwa.
Ilikuwa okay.
Sijacheza game hata moja.
Na ganji ilikuwa inatoka?
Ganji ilikuwa inatoka.
Okay.
Sijacheza hiyo hata game hata moja, kakatwa team.
So hiyo ilikuwa mara yako ya kwanza kucheza boli na unalipwa poa. Okay.
But sikuwa nimecheza game hata moja, hata ile kuappear tu kwa kikosi ile kwa watu 18, sikuwa nimeappear. Kakatwa ikakuwa, sema ilikuwa the most frustrating moment of my life.
Okay.
Nikajiambia hata nacheza boli ya nini. Nikaenda nikakaa mtaa nikaachana na boli.
Ulirudi mtaa Nakuru?
Nirudi Nakuru nikaacha boli nikakaa hivyo. Ndo boli tunasema tu boli ni life yetu.
Sure.
So unajua umeacha boli lakini bado unafanya nini? Una train. Sasa nilikuwa naenda nakaa mtaa, naweza kaa wiki mzima, nikuje nitrain weekend.
Sure.
Nikae wiki mzima, train weekend. Ikafika time nikaanza kutrain na St. Joseph hapo Nakuru, wacheza Division 1.
Okay.
Sasa nilikuwa na train napotea, na train napotea, coach wa St. Joseph anataka kunisign lakini ile time anataka kunisign napotea.
Unaepa. Huko unataka kusaini.
Sikuwa nataka boli ishani frustrate. Sasa hiyo ni kutrain ile tu ni keep fit na for fun juu mimi ni footballer.
Nani alikuwa kocha St. Joseph hiyo time?
Anaitwa Nicholas Mbogo, namuita Buda.
Okay.
Ameng'ang'ana anataka kunisign na mhepa hepa. Kahepa hivyo, kafika hiyo sasa ndio time ligi ilikuwa imebadilishwa sasa ina run kama ya Europe.
Sure.
Ikifika Januari ni mid season hizo. Kufika hiyo time ya December hiyo, mimi nikapotea nikaenda kucheza tournament Masai Mara. Na hiyo ndio time anataka kunisign. Akakuwa amekasirika na mimi, sikusign hiyo season.
Okay.
Kakuja season yenye inaanza, ndo nikasign. Nikacheza hiyo season. Ndo kumaliza season hivi, kajiambia siwezi kaa Nakuru.
Hutaki kukaa mtaani.
Sitaki kaa mtaa.
Hapo wanacheza bado wali maintain Div 1 tu eh?
Wali maintain Div 1. Hiyo season nilitoka ilikuwa like haungecheza boli yako, ati ujimarket.
Sure. Sure.
Tulikuwa tuna fight relegation.
Okay.
Unajua mpira ya kufight relegation, haujichezei, unachezea team.
Unachezea team, unachezea badge.
Unachezea saa badge.
Sure.
So hautajimarket vizuri.
True.
So kwa fight ya team, tuka make sure hiyo like sijaiona season kama hiyo kwa maisha yangu. Ilikuwa tu season mbaya.
Tough.
Vitu mingi zili happen. So tukafight, tukatoka relegation, tukaacha team bado Division 1.
Ukasema unataka kukaa mtaani.
Kasema sitaki kukaa mtaa.
Unataka kurudi Nairobi.
Hata kama si Nairobi, like nimecheza Division 1 season moja, hiyo jana nicheza season moja na nusu.
Sure.
Acha niende hata kama ni NSL. Kabeba bag, kakuja trial Sofa.
Sofapaka.
Kuja trial Sofapaka.
Walikuwa wanafanya trials hiyo time?
Walikuwa wafanya trials.
Okay.
Kuja trials nikaipiga siku ya kwanza.
Na alikuwa alert kwa kuna trials.
Kuna coach wa mtaa anaitwa Coach Gerard. Alinisaidia sana.
Sure.
Yeye ndo alinialert, akanipatia fare, akanipatia transport, chakula. Hiyo hesabu ni mtu anakufanyia hivyo. Mtu hata akikwambia nini saa hizi unaweza kataa kumsikiza.
Always.
Yeye ndo alinialert kuna trials Sofapaka, akaniuliza kama ndaenda, nikamwambia mimi niko more than willing.
Sure.
Akaniambia sawa, siku fulani na fulani utaenda. Nikabeba bag nikakuja Nairobi. Kuja nikapiga trials, nikapiga day 1, nikapiga day 2. Day 3 baridi ikanilemea.
Baridi ya Nairobi.
Baridi ya Nairobi iko lakini si kama hii.
Kwani Nakuru hakuna baridi? Si kama hii ya huko. Okay. Hiyo time uko unakaa wapi? Ulipata keja?
Nilikuwa nakaa na rafiki yangu hiyo time bado.
Okay.
Nilikuwa nakaa na Chris.
Okay.
Amenisaidia sana. Anakaa kwake, kuja mazoezi hivyo. Day 3 tena tu baridi tu imenipeleka mbio.
Trials zilikuwa wapi?
Trials ilikuwa Eastleigh.
Okay.
Eastleigh High.
Sure.
Kajiambia mimi hata hii trials imenibwacha nirudi mtaa.
Okay.
Juu unajua tena kuna ile ugumu mtu unakuwa nayo kuomba do kila saa. Juu sasa ni lazima nipigie Gerard simu.
Yeah. Upige mtaa home.
Mwambie sina fare, anitumie, unaona. Sasa nilikuwa na feel hiyo guilt kila saa utashinda umeombaomba.
Sure.
Kasema acha leo nipige mbaya, nikasirishe Matano afanye nini anikate.
Hiyo time ulikuwa na matano?
Kaingia Matano ndo alikuwa amekuja Sofa sasa.
Okay.
Kaingia grao. Kasema leo nataka nicheze ndogo ndogo. Juu kulingana na mimi sifa nasikia kuhusu Matano.
Yeye anapenda nini? Anapenda long ball.
Long ball.
Sasa mimi nataka nicheze ndogo ndogo nifanye nini?
Untouched.
Nimkasirishe anifukuze. Kaingia kiwanja, kacheza hiyo ndogo ndogo. Kumbe sikujua anacheza ndogo ndogo namfurahisha. Akafurahia na mimi. Hapo ndo nikapatiwa contract.
Na alikuitia contract?
Yeah, Matano mwenyewe. Unajua Matano ndo anasema huyu ameniimpress. TM anakuita kando mnaongea mna agree mambo ya contract.
Anakuita kando. Ndo kasign Sofapaka.
Ndo nikasign Sofapaka.
Okay. Ni kweli Sofapaka ni timu yenye inalipaga watu cash?
Kulipa cash hazinaje?
As in, hakuna kutumiwa na M-Pesa, sijui enda kwa bank, pesa zinakujaga cash.
Hapana.
Okay.
Twalipwa na bank.
Na bank. Okay. So ukapewa contract.
So nikapatiwa contract. Kang'ang'ana, kamaliza hiyo inaitwa pre-season. Unajua inakuwa time ngumu ya boli.
Eh.
Kamaliza pre-season, ligi ikaanza, mambo ikakuwa venye ikakuwa.
So time mlikuwa na kina nani? Mlikuwa na kina Darius Msagha anatoka.
Msaga ndo alikuwa anatoka. Nikijoin Msaga ndo ametoka.
Oh, mlikuwa na kina Baron, Mieno.
Ya tumekuwa na kina Baro na kina Ham, kina Jack.
Eh, eh. Okay, ukasign.
Nikasign. So season ikaanza. Season haikunianzia poa.
Okay.
Unajua kila mchezaji anataka tu kucheza. Nimepiga bench, juu mpaka mabeste zangu walikuwa wananiambia itabidi sasa wamenishonea box kwa kinyasa. Juu kinyasa itaisha juu ya kukaa bench. Napiga piga bench. Ndo juzi nikakuja nikapata debut yangu.
Debut yako umepata juzi tu.
Nimepata tu juzi.
Game yako ya kwanza.
Game yangu ya kwanza.
Ulikuwa unacheza against?
Talanta.
Wow.
Kacheza against Talanta. Ikakuwa haikuwa siku yetu poa.
Okay.
Tukafungwa na Talanta 2-0.
Okay.
But mi naweza sema I am happy what I did.
Sure.
Kulingana na performance yangu hiyo game na ilikuwa debut. Siwezi sema nilicheza mbaya.
Okay.
I did my best. But siwezi sema nilicheza tena poa juu mi ni defender na tulishindwa.
Okay.
So hapo ndo nimefikia mpaka sasa.
Bado uko na dream ya kwenda Europe?
Sijai kuwa na dream ya kwenda Europe.
Okay.
Mi dream yangu ni kwenda South Africa.
South Africa.
Tamani kucheza ligi ya South Africa sana.
Unapenda ligi ya South Africa.
Sana.
Timu gani hukubamba huko?
Mamelodi.
Okay. Kulikuwa kuna defender wa Kenya, Mandela, Brian Mandela.
Namjua Mandela Niang.
Eh, alikuwa anachezea huko.
Nikiwa mtoi nikijoin Nakuru All Stars. Kuna coach anaitwa Okidi. Alikuwa ananiambia kuhusu huyo jamaa sana. Nataka ukuwe defender mdeadly ukuwe kama yeye, Brian Mandela. So nikigrow nimeishi kutamani tu kuwa kama yeye, kufika hiyo level yenye amefika. Nafikiria yeye ndo ameniinspire nitamani hiyo kucheza ligi ya South Africa sana.
Okay.
Yeah.
So far Kenya Premier League umecheza game ngapi?
Kenya Premier League tuseme nimecheza game moja.
Umecheza game moja? Okay. Nilikuwa nataka nikuulize umeface player gani mwenye amekupa challenge sana kwa game so far.
Like
Lakini experience najua uko nayo ni hao wasee wa Talanta peke yake juu ni wao umetrain nao. Okay.
but labda kulingana na view yangu naweza sema msee anakaa kuwa difficult kumark kwa hii Kenya Premier League saizi ni ule Mohamed Bajaber,
Okay. Huyu wa police,
Kenya Police na Kinyanjui Kinyash wa KCB.
Kinyash wa KCB. Eh,
Juu nimecheza na yeye against friendly.
okay.
Najua ni msee difficult juu ukicheza na offensive mwenye ako na first touch poa na ni skillful.
Sure.
Najua hiyo siku uko na kazi, uko na kazi hiyo siku.
Uko na kazi. Okay.
Na so far kwa Premier League ya Kenya kuna venye hao mimi nimewarate.
Alright.
Nimeweka mahali hapa.
Okay. Mko namba ngapi sasa kwa ligi?
Nimeona. Sisi tuko namba 9.
Okay. Standing ya saizi ya KPL iko very competitive, huwezi jua nani anashinda ligi saizi.
Yeah.
Yaani kuna timu unakutana nayo unasema hii timu ni rahisi.
Ati ni rahisi walk in the park.
Kila timu iko hapo juu. Tukiwa tunamalizia, nataka unitajie first 11 yako. First 11 yako ya players wa Kenya locally, local football.
Locally. Wenye wanacheza local football.
Yeah, na sub zako.
Na sub.
Kwa local footballers, kulingana best goalkeeper wangu saizi so far ni Job Ochieng wa Kenya Police.
Okay.
Siwezi jieka bench.
Ah, wewe ni coach, wewe ni coach.
Oh, mimi ni coach.
Wewe ni coach.
Basi right back takuwa Baron,
Okay.
center back right takuwa Musa Mohamed, center back left takuwa Otiala,
Okay. Okay, Otiala huyu captain wa Sharks.
captain wa Sharks.
Uh-huh.
Left back Mansur wa KCB.
Okay. Uh-huh.
Midfield takuwa na number 6 takuwa na Jack Ongaya wa Sofapaka, kutakuwa na Andreas wa Kariobangi Sharks, alafu kutakuwa na Kelly Madada.
Ukuja hapo katikati. Okay. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Pige 8.
Kienda tunacheza 4-3-3.
Uh-huh.
Kienda forward striker offensive itakuwa na Edward Ondimo, teammate wangu Sofapaka.
Uh-huh.
Striker. Hiyo offensive ingine kutakuwa na Bajaber,
Okay.
alafu striker kutakuwa na Ogam juu ya kufunga, Ryan Ogam, top scorer wa KPL.
Oga. Okay. So far ndio top scorer. Okay. Ah, hiyo squad iko fit. Unasema hiyo squad ukipewa unabeba nayo CHAN. Thank you bro kwa kuwa na sisi. Ah, tunashukuru kwa kuja.
Mimi na appreciate kwa kunialika hapa.
Okay.
I hope time ikiendaenda mtanialika tena juu kutakuwa na story mob.
Eh, karibu tena, this your home.
Yeah, kutakuwa na story mob, tupige story sasa.
Eh, nataka ucheze, ukicheza games mob, ukam utuambie challenges unapata hapo.
Yeah.
Okay. So tukimalizia, kuna kijana nakuona maybe wewe ni role model wake, ushaona? Anataka kama na acheze boli pia. Eh? Unaweza mwambia nini?
Advice yenye naweza mwambia ni just work hard na tangulize sala sana mbele, Mwenyezi Mungu kila time. Yeah.
Okay. So thank you guys kwa kuwa na sisi, imekuwa show poa. As usual nakwambia usiwe unatoka bure. Rudi nyuma, hakikisha umekuwa motivated na hujatoka bure. You as a player, you as a upcoming player unataka kucheza ball. So please subscribe, like, share, comment. Tuandikie hapo chini mnataka guest gani tena tutamleta hapa. So see you in the next video.